Yeah.
Nimesikiza wimbo wako unasema kwamba uliachwa ukiwa mdogo, mama akaaga.
Yeah. Yeah.
Kwa kifupi tu pengine ungejitambulisha na ujielezee ni kitu gani ulipitia kama msanii.
Kwa majina naitwa Dennis Mwangi, jina ya nyumbani. Nimezaliwa Matunda, upande wa Kakamega County. Mi ni mzaliwa, nimesomea pale na nimeishi pale tangu nikuwe mdogo mpaka nikakuwa mkubwa.
Okay.
Mziki yangu nilianzia huko. Class 8 nilifanyia huko, shule inaitwa Mtoni Primary School, na nikijoin class 8 ndio mama yangu alipass.
Okay. Pole sana. Alikuwa na baba mababa?
Hiyo wakati mimi sijawahi sikuona baba yangu, baba yangu alikufa kama mimi mdogo.
Okay.
Mimi nimelelewa na mama, mama akifanyia watu kazi ya kuosha manguo, akifanyia watu mavibarua kidogo kidogo za nyumbani.
Ulikuwa kwa mtoto wangapi?
Sisi ni last born. Mimi ni last born kwa vijana.
Okay.
Tulikuwa na last born msichana.
Okay.
Mimi ni last born kwa vijana. Tuliishi, by the way, mi niko na twin wangu anaitwa Saimo.
Okay.
Tulizaliwa wawili. Tulisoma wote wawili, tulisoma.
Na Saimo yuko wapi saizi?
Yuko tu Nairobi anafanya shughuli.
Okay. Ni msanii pia vile vile?
Bado
Anafanya nini? Unajua mapacha wa yule huyu akifanya hivi na huyu pia anafuatilia.
anatamani kufanya mziki lakini nilimwambia atulie kwanza.
Hana talanta. Ulimwambia hana talanta.
Aangalie. Sikumwambia ana talanta. Tulikuwa naimba naye church kitambo. Nimepitia shida mingi tu wakati wa tukienda shule, mimi na yeye tulikuwa tunasoma Mtoni Primary School.
Okay.
Wakati mama alipass sasa ndio shida ikazidi.
Okay.
Shida wakati ilizidi, kuna time tukienda kufanya mtihani nilikuwa nimekonda sana mpaka nilikuwa nimeisha yani mpaka sikuwa naona kama life iko, kwa sababu tulikuwa tunategemea mama sana, na mama ndio alikuwa anatusaidia vitu vidogo vidogo za shule nini. Ukirudi nyumbani at least unapata kitu amekupikia.
Yaani mtoto na mzazi.
Yeah.
Okay.
So ilikuwa inatuumiza sana roho wakati tunatoka shule, hatupati mama, tunapata ai tena tunaenda kuhustle, inabidi tuende tu hustle tena kutafuta chakula, tunaenda kwa hoteli za watu, tunakaa nje, watu wanatununulia chakula, vitu kaa hiyo.
Ndio.
So tulipitia na shida mingi sana. Ikafika siku ya mtihani, KCPE tulifanya. Wakati tulifanya KCPE, yani ile nini ya kupoteza mama ilikuwa imetupea nini, ilifanya mpaka tukafail kidogo.
Okay.
Lakini tulishukuru Mungu yenye tulipata.
Kukosa mahali stable pa yes.
Ndio hiyo. So hata kuishi kulala kwetu ilikuwa shida kwa sababu anakumbuka kanisa pia wakaamua kutuchangia, kutukombolea nyumba. Na sasa ushago nyumba ni 500.
We.
Kanisa ikajitolea, mayouth wakajitolea, wakasema vijana wanaumia sana, tuwakombolee nyumba. Hiyo siku tulikuwa nalalia box. Tulikuwa nalalia box. Kuna jamaa fulani anaitwa Sami akatuletea mattress yake, akanunua mattress akatuletea. Watu wakatupepea vitu hapo, tukaanza kuishi poa. Hapo ndio wakati tulimaliza class 8, mimi nikamwambia bro, mimi sitaendelea kujua hatuna mtu wa kutusaidia, wacha mimi ni hustle niwasomeshe.
Okay.
Hapo ndio sasa nilianza kuhustle, nikaingia nikauza line za simu za Safaricom kidogo, nikatoka pale nikaanza kuingia masoko kuuza manguo. After hapo
Ukiwa umeajiriwa?
nimeajiriwa sasa.
Okay.
Nikachukuliwa nikapeleka, kuna mzee fulani anaitwa Mzee Mambo, alikuwa na lori na alikuwa na Nissan. Alikuwa anafanyia side ya Chemelil Muhoroni. Saa hapo ndio akanichukua akanipeleka Muhoroni, akanichukulia nyumba huko, akasema wewe utakuwa mfanyakazi wangu. Nikaanza kumfanyianga kazi. Tunaenda naye masoko za tofauti tofauti za huko ndani ndani.
Okay.
Tunaenda Chemelil, tunaenda wapi, tunaenda wapi, tunauza. At least nipate kitu. Nilikuwa nasaidia familia yangu hiyo wakati. Nalipia bro yangu shule, nasaidia sister yangu. Nilikuwa najikaza. So tukaendelea hivyo, 2007 ikafika, vita ikaanza, vitu zangu zikapotea tena.
We.
Nikarudi square zero, zero kabisa, nikakuwa na nguo yenye niko nayo kwa mwili. Na so nimerudi home. Wenye tulikuwa na chama, unajua?
Na hivyo vita vya baada ya mchafuko wa kisiasa iliweza kuwatenganisha na familia?
Yeah.
Uliweza kuona ndugu zako ama iliwagawanya?
Hiyo wakati nilikuwa Kisumu, nikatoroka nikarudi home. Kurudi home ndio nikaanza kutafutilia watu wetu kama wako poa, lakini saidi ya kwetu Matunda ikukuwa noma sana.
Okay.
Kuna saidi zilikuwa unaona manyumba zinachomeka, manini zinafanyika, saa vitu kayo.
Okay. Kumeharibika zaidi.
Saa mi kwenda huko nikatafuta bro yangu nikampata, Kulikuwa na tension huko hiyo area Matunda, kulikuwa na tension sana kwa sababu kulikuwa na watu hujui watu watakuja lini kupigana. Unasikianga watu wamesema watakuja Monday, wewe unakaa Monday ulali.
We
Yani ilikuwa tension. Sasa inakaa one week yote ulali, unaongoja hiyo vita uone.
tutakaporudi hewani, Papa Dennis atakuwa anatuelezea alijipata vipi kama msanii baada ya kuvurugwa namna hiyo in a short.
Yeah. Kwa shule mimi nilianza muziki kama niko mdogo.
Okay.
Hata nikienda Kisumu nimekuwa nikiimba, nimeenda huko Kisumu, huko side ya Muhoroni, nimekuwa praise and worship kwa kanisa. Nimeimba kwa kanisa. Kuna siku watu wa Airtel walete pale show yao, nikaenda nikaperform na nilikuwa najipima. Mara mingi nilikuwa nikienda soko nikiuzia watu nguo nikitangaza, najipata nimeimba. Customers walikuwa wanajaa pale, wanakuja pale na nikiimba.
Oh, wow. Unauza kwa kuimba. Eh.
Sasa watu walikuwa wanapenda hiyo, watu wakisikia mtu anaimba wanafurahia, wanakuja pale wanakuchangia, wananunua. Wananunua kama ni blanketi, wananunua kama ni kichungi ama birika ama taa. Yeah, vitu kama hiyo.
Wa.
Na bado nilikuwa nikiuza hizi nimeuza pia manguo za wasichana mara mingi, nilikuwa natembea soko mob. Bado nilikuwa naenda pale nikiimba, watu wanajaa bado.
We.
Yeah.
Kwa hivyo unapata customer na unapata entertainers.
Unapata entertainment. Yeah, watu wanakuja pale wanaamua kununua, yeah.
Okay. Okay. Tunajua kurekodi si rahisi, so uliingia vipi recording? Maanake tayari kuna mzigo nyuma yako, kuna ndugu zako you're supporting kupitia hustle yako na hapa na pale.
Yeah. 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 Ha.
Ilikuwa vipi jamani, ndugu yangu?
Mimi nakumbuka studio yangu ya kwanza, mara yangu ya kwanza kurekod. Nilirekod huko side huko side ya kwetu huko kuna place inaitwa Sirende. Ilina pale studio ni 500, walinifanyia 500 audio na nikalipa deposit ya 250.
Okay.
Hiyo siku kulikuwa na hiyo tournament ya Maliza Umaskini. Walikuwa wamekuja huko kwetu sasa Matunda kwa shule.
Okay. Okay.
Sasa nikasema juu tournament imekuja inafaa ni record kitu. Nikaenda pale, tulienda na mabeste zangu, tukaenda pale Sirende, kuna best yangu anaitwa Joji wa Accuracy Production. Tukaenda pale tukarecord audio tukalipa 250.
Okay.
Sasa akimaster ndio tuchukue tukimalizia 250 ingine.
Yes, ndio.
So song yangu ya kwanza kurekodi
250.
ilikuwa 500 deposit ya 250, alafu nimalizia na 250 wakimaster.
We. So umaliza umaskini wakakuja kukuokoa vipi?
Hiyo siku tukienda pale hiyo tournament hiyo, tulikuwa na time ya kuperform, kulikuwa na wasanii wana perform, kulikuwa na upcoming kila kutoka area yote walikuwa pale.
Kila mtu akuja showcase.
Kila mtu akuja ajionyeshe yeye ni nani. Mimi nikakuja pale nikajionyesha. Wasee walikuwa wanoma pale, kulikuwa na watu wanafanya sarakasi, kila mtu alikuwa na, nikaona hapa ni noma sana.
Ukaona hapa una matumaini.
Wasanii ni wengi, unajua wasanii ni wengi sana.
Eh.
Sasa mimi nikaenda pale nikaonyesha yangu, nikasema juu naona ni kama hapa sitachaguliwa, wacha nirudi. Nilikuwa na video show.
Okay.
Nilikuwa naonyesha video movie za DJ Afro. Yeah, nikasema juu hapa naona ni kama ni kunoma sana, wacha nirudi kwa kazi yangu.
Okay.
Sasa venye hiyo show iliisha jioni 6. Watu wakaanza kurudi home. Kuna dada alichaguliwa akaambiwa yeye ndio atakuwa leader wetu. Hapo ndio sasa akakuja akanitafuta kwa kazi.
Okay.
Akaniambia, Papa ulichaguliwa.
Wow.
Wakasema tunaweka meeting place fulani inaitwa Olivine huko side ya Matunda.
Kuna okay.
Tukaweka meeting, tupatana na CEO Sadati Muhindi pale, tukaongea, akasema tutakuja Nairobi tu record safari yetu. Tukakuja Nairobi, tukaenda kwa RK
Wana Buja.
Mwanabuja, kwenda kwa RK.
Okay. Yes.
Vocals sikuwa mzuri sana, ilikuwa vocals zile za mashambani sana.
Ukatolewa vumbi. Huwa.
Wakasema, wakatuambia muende mfanye tizi. Muunde vocals.
Okay.
Mtoe hiyo ushamba kwanza, muunde vocals.
Okay, ile short while utakuwa natuelezea after RK Mwanabuja kumwambia enda ukatoe vumbi.
Sasa
Okay, niko naye katika kitengo cha ilikuwaje Papa Dennis.
yeah.
Papa Dennis, story yako kwa kweli ni ya kufurahisha kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi najua anapata morali kwamba
Kweli.
nyota yake bado itang'aa tu kama haijang'aa.
Itang'aa tu, time itafika.
Okay.
Yeah.
Unasema ukafika Nairobi mkaenda kwa, lakini hata hiyo ni kubatizwa. Hiyo ni kubatizwa tu, yani unarushwa kwa deep end.
Sauti mbaya bwana.
Wawezi kupelekwa kwa producer mkubwa namna hiyo. RK.
Tulianzishiwa producer mkubwa. Si Tukasema lazima tufike pale na tufanye kazi. Kufika pale tukapata RK ni professional. Anarekodi watu wenye wamefanya mazoezi vizuri. Na naweza ambia msanii yote mwenye anaanza mziki ama mwenye anaendelea, mazoezi ni kitu poa sana kwa mwanamuziki. Yeah, so tulienda pale tukaambiwa mazoezi, sauti yenu yuko poa. Nafaa muende mfanye mazoezi kidogo, mkule ndimu kidogo. Alafu sauti irudi poa, alafu murudi sasa kama mko sawa.
Murudi.
Si tukakubali. Sisi unajua sasa kazi yetu sisi tulikuwa tunataka kurekod, tulikuwa group.
Ni vile unaambiwa.
Tunataka kurekod, tuko na moral. Sasa ikafika time tukaona tuende Grandpa. Juu sasa tushakuja hapa. Tushakuja Nairobi na tutaki kurudi nyumbani tena kwenda kufanya mazoezi.
So mkakimbia kwa RK mkaenda kwa Grandpa Records.
Tukaenda Grandpa. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza Grandpa, sisi ndio tulifanya Grandpa ikaitwa Grandpa.
Okay.
Yeah.
Oh wow.
Wakati tulienda Grandpa, sasa management yangu pia ikaanza kuleta wasanii huko, wasanii wakubwa kina Mr Blue, kina Ray C na
Yes. In fact niliona ulifanya collab na Ray C.
yeah, Ray C, yeah.
Ilikuwa vipi? Mlikutana vipi?
Ray C tulipatana naye kitambo. Ray C ni kama mzazi. Kwa sababu wakati alikuwa anafanya mziki, mimi nilikuwa akienda kwa show kuperform, nilikuwa naenda kumdanzia mara mingi.
Really?
Nilikuwa namdanzia kwa stage, ananipea kitu.
Are you serious?
Serious.
Wapi, akiwa Umoja? Ama akiwa wapi?
Alikuwa hapa Nairobi tu.
Okay.
Alikuwa anafanya show zake huku Nairobi yote.
Wakati ambapo ulikuwa down, eh?
Alikuwa ameshika sana, si alikuwa ametwanga moto moto. Moto moto.
Oh, I remember, lakini kuna wakati alikuwa anapitia changamoto, but anyway.
Sasa hiyo changamoto akakuja akapotea tena sasa. Wakati nilikuwa nadanzia Ray C ndio sasa nikasema one day natamani nifike kama Ray C na
Upate mtu pia na ako nyuma yako.
tufanye naye kazi, yeah.
Okay.
Sasa ikakuwa Ray C kuna time akakuja akapotea.
Nani alitunga wimbo ambao ulifanya naye?
Ni mimi alikuja, tulienda kwanza studio Tornado.
Tornado. Yes.
Ni mimi kwa sababu alikuja studio akachagua kati ya song zangu, akapenda Tornado, akaniambia papa, si niweke verse hapa. Nikasema hamna shida, tuweke verse tuchape kitu.
Oh. Wow.
Na tukachapa kitu na Tornado ikatokea. But Ray C ni kama mzazi
Okay. Ndio ilikuwa collab yako ya kwanza?
yangu na Ray C,
Yes, no. With different artists. Na wasanii tofauti.
as in
Collab, wimbo Tornado ilikuwa ni collab yako ya kwanza ama ulikuwa ushafanya collab zingine tofauti na wasanii tofauti?
song zingine ama kwa hiyo Tornado nimefanya song zingine tofauti na wasanii wengine.
Songs zingine.
Mr Flavor nimefanya na Mr Flavor moja, nimefanya na Chidinma, nimefanya na Korede Bello, nimefanya na nani, wasanii wengi Kenya nimefanya na
Mr. Flavor yupi mmoja? Okay. Okay. Yaani Mungu alikufungulia njia kabisa, Papa Dennis.
kijana mwenye ametoka mashambani.
Hakika.
Yeah, ni Mungu.
Wow.
So nimefanya na wasanii wengi Kenya, nilifanya na Dad Dioen, Jimmy Gait. Jimmy Gait alinisaidia nikatoka vizuri juu wakati wa song yangu ya kwanza.
Yes. Okay. Jimmy, kama umepita kwa mkono ya Jimmy Gait anakuambia make it or make it.
Sasa Jimmy Gait tulifanya naye song inaitwa Makeke.
I remember Makeke. Makeke was nice.
Tukafanya Makeke, tukakuja Foundation na Daddy Owen. Safari yangu ya kwanza kukanyaga South Africa ni Makekes.
Wow.
Na siku nikapata changamoto, nilivamiwa na wakora huko Umoja, nilikuwa naishi Umoja.
We wamekuona umetoka Afrika Kusini.
Kwanza mimi nilikuwa naendanga pale nanunua madondo hapo mtaani.
Yes.
Naenda napika na nyanya moja na mafuta ya 5 bob.
Yes. Yes.
Yeah. Papa anaenda kupikia kwa stove. Nilikuwa naishi kwa single room.
Yes.
Alafu mtu asikie Papa Dennis anaenda South Africa kushoot video. Hey, kwanza imeandikwa kwa gazeti.
How?
Video ya 2 million. Nilipigwa vibaya sana.
Na una kitu saa hiyo.
Na sasa unajua
Uko tu hapo nyuma ya mtu.
nilipigwa mpaka nilikuwa nimevimba, nilikuwa nakaa kitu kingine. Nilikuwa nakaa Kenya mo.
Oh. Oh. Baada ya hapo ukahama.
Mungu akanisaidia nikatoka huko.
Wow.
Yeah.
You're a beautiful story, Papa Dennis.
Yeah.
Kama una swali kwake, by the way, kwa sababu ya muda tuko na dakika kama 15, unaweza kuwasiliana nasi. Nambari yetu ni 020 44 45 975 2249.
Korede Bello.
Unawapata wapi hawa watu, by the way, for collabs? Unawalipa ama mnakutana? How does it work, by the way, for mtu akiona collabo?
Kenya imefanya nikapatana nao ni mara mingi nimekuwa nimenominatiwa nje Afrima, na Afrima unaenda unakutana na wasanii wengi, wasanii tofauti tofauti.
Okay.
Mnakuwa pamoja, mnakula pamoja, story pamoja, na pia ndio msanii akubali kufanya nawe collab ni profile yako.
Wamekuwa wakifuatilia profile yangu mara mingi, wanaangalia, wanakubali Papa Dennis anafanya kazi nzuri, na ndio sasa wakanipea collabo.
Wanakubali. Okay.
Na silipi kitu yote, lakini ni gharama.
Gharama ya videos, chochote kile, eh?
Unajua ukichukua msanii wowote kama Mr Flavour umtoe penye yako, lazima umlipie business.
So recordings mnafanya wapi? Mnafanya Kenya?
Recording mi hufanya Kenya, alafu tunawatumia data wanajaza huko kwao penye wako, alafu tuna master sisi tunatumana US na master na Ben Steel, alafu song inaisha.
Okay. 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 Okay.
Yeah.
Ni gharama, eh?
Ni gharama.
Nani anakusaidia?
Sadat Muhindi, manager mkubwa sana.
Sadat Muhindi, manager wako. Niliweza kumleta hapa kuzungumzia.
Yeah, nakumbuka manager international.
I tell you.
Yeah.
Ameweza kusimama na wewe kwa kweli, eh?
Ya ukweli, ya ukweli.
So kando na manager ni kwamba ni kama mlezi wako.
Ni kama baba, because ukiona mtu anakufanyia kitu na lalamiki ama aangalii nyuma, ni ukweli, baba wa ukweli.
Okay.
Yeah.
Wow. Okay. Ni changamoto gani unapitia Papa Dennis kama msanii? Wasikilizaji wa Radio Jambo wajue.
Changamoto ni mingi sana. Mara mingi kwenda studio, mara mingi tatizo za maybe unaenda studio, unakesha, unataka ufanye the best ili management waone uko poa.
Lugha.
Lugha pia English pia imekuwa ikinisumbua, lakini
Lakini unasema ulienda kufanya, unafanya classes sasa, eh?
sasa nafanya classes.
Okay.
Kuna time nilienda the first time nikienda nilikuwa najua English mbili, yes na no. Nikienda South Africa, model amekuja hapo, nimeshindwa hata kuongea.
South Africa. Uh-huh.
Nasema tu yes, no, yes. So Mungu amenisaidia.
Ikabidi uanze uende tuition.
Kwanza nililearn mimi mwenyewe, nilitaka kujua kwa sababu nilienda this time ya pili nilienda sasa Cape Town.
Ndio. Yes.
Kwenda Cape Town pale nilienda nika direct dancers kuwafunza, na nilikuwa naongea Kizungu mpaka management alikuwa anafurahi, Godfather producer alikuwa anafurahi, anashangaa, "Hey, papa anajua Kizungu."
Yes. Wow.
Yeah.
Wow.
Juu nakumbuka siku moja nikiishi umo, nilikuwa na jamaa fulani yako na deni yangu na ni Mnigeria. So kumdai sasa sijui ndaanzia wapi. So nilikuwa nikimuona natoroka. Nikimuona natoroka. Sasa kuna siku nikaambia jamaa niandikie kwa nini cram. Unajua najua kusoma Kizungu lakini sasa akaniandikia ni kama nasoma wimbo.
Yes.
Nikacram hiyo, nikasema nataka pesa yangu, nataka kwa Kizungu nadai.
Yes. I want my money.
Nikacram kwa I want my money.
Uliandikiwa vipi? Uliandikiwa vipi?
I want my money.
I want my money.
Yeah.
No, please, no, thank you.
Please.
I want my money.
My money. So nikacram hiyo. Sasa nikamtafuta sasa mimi mwenyewe. Hata mwenyewe alistuka juu nilimtafuta. Nikamwambia I want my money. Juu nimecram sasa. Ilikuwa noma sana.
Okay.
But nashukuru Mungu.
Sasa unaweza kuzungumza Kiingereza vizuri, ukajieleza.
Naongea, naweza jieleza.
Wow, nice.
Yeah.
Ili kuchukua muda gani kujifundisha Kiingereza?
Ilinichukua muda chache kwa sababu mimi nilitaka kujua. Na kila siku alafu place yenye naishi ni Kizungu tu, Lavington ni Kizungu tu bwana.
Tayari ulikuwa na interest. Ndio. I tell you.
Huko huwezi hapa.
Kwa manager Sadat.
Hiyo area ya Lavington hakuna mtu anaongea Kiswahili.
Okay.
Watu wanaongea Kizungu. Saidi ya Karen hiyo Kizungu.
I tell you. I tell you, my friend.
Utafanya nini sasa?
Sasa sisi tukija huko tutateseka sana ise.
Itabidi ufanane na wao. Itabidi mtoroke kidogo lakini mtarudi.